Saizi naomba sambusa za 500. Nimelipiwa? Nimelipiwa na nani?
Ndege kinoma natamani kwani penzi langu lisingekuwa kama penzi lako.
We Brown, ni mara ngapi nimekukanya kuhusu kunifuatilia? Kwani hutaki kunielewa lakini? Kwani wewe ni mtu wa aina gani yani? Sitaki unifuatilie. Tumeshamalizana mimi na wewe.
Sikia nikwambie Kidawa. Kosa moja lisitake kuvunja ndoa yetu. Nashajua makosa yangu yako wapi, ndio maana nimeamua kujirekebisha. Hivi nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda? Na nikwambie mara ngapi kuwa nahitaji uwepo wako kwangu?
Ni kipi hasa utafanya nione labda kimebadilika? Kipi?
Kuonyesha kuwa nakupenda. Hivi Kidawa nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda afu nakuhitaji? Mbona upumbavu wote nilikuwa unafanya mwanzo nishaubadilisha? Hivi kwa nini hutaki kuniamini na hutaki kunielewa?
Unapoteza muda. Yaani unajipotezea muda kabisa. Sina muda na wewe na sikuhitaji, wala usipoteze muda wako kunifuatilia. Na sitaki mazoea.
Sawa.
Kwenda huko.
Kwa Kidawa wewe.
Mwanangu naona unajiproud hapo kwa ajili ya mwanamke.
Wasikia mwanangu, ushaelewa. Afu mambo hizo mimi sifagilii. Afu bora mimi sikubali mwanangu.
Eh. Ah, hamna mwanangu.
Mbona mimi nambembeleza mwanamke ambaye nampenda afu unaniletea dharau, si ujinga huo?
Ah, mwanangu utanipasulia sahani yangu.
Oh, mimi nitakuja nikuzingue unajua.
Ah, hamna bro mwanangu.
Ushaelewa. Haujui kidonda cha mapenzi kinavyouma, mimi nitakuzingua.
Naelewa, naelewa.
Zako.
Niambie mama.
Shwari.
Mbona uko hivyo?
Bado ananifuatilia.
Kwani anataka nini?
Anadai bado ananipenda, bado ananihitaji.
Na wewe upande wako unasemaje?
Mume wangu, sasa mimi nitasema nini? Mimi simuhitaji. Yaani anazidi kunikwaza kila ninapokutana naye. Natamani hata tuame huu mji. Kwani mume wangu hatuwezi kuondoka? Hatuwezi kwenda tukatafuta maisha sehemu nyingine? Kwani maisha si popote tu mume wangu? Mimi nimechoka. Ni kweli nimechoka, ananichosha. Yaani nashindwa hata kupata pumzi. Kila nikimuona tunakosa amani. Nimechoka mume wangu, nimechoka.
Kidawa, hebu nisikilize. Mimi nadhani kama wewe utabaki katika msimamo wako, hakuna kitakachotokea. Mara zote nimekuwa nikipenda sana msimamo wako. Nakupenda sana Kidawa, na sipendi kuona machozi yako yanatoka bila sababu za msingi.
Naumia mume wangu, naumia. Sipendi maisha yanisumbue, bado na tena anisumbue mume wangu. Hebu tuame.
Kila kitu kitakaa sawa. Niachie mimi, sawa?
Kweli.
Kweli.
Sawa. Wewe nisamehe mume wangu, nimechelewa. Nimepita pale vitafunwa vyote vimeisha.
Ah, usijali, usijali. Niweke tu chai. Unajua vijana hawa. Ah. Usijali mke wangu, kila kitu kitakaa sawa.
Chai yako.
Asante.
Karibu chai.
Mbona umeniita huko?
Hujapendezwa na mazingira au?
Sio sana.
Mimi nimeyapenda, kuna upepo, miti kama hii, ndege kwa mbali. Ila nimekuita hapa nataka kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Matutu, kuanza upya sio ujinga. Japo najua hii mechi itaanza 1-0. Mimi niko tayari. Sijui kwa nini hutaki kunielewa.
Kalunde, siku zote moyo wenye huruma ni tiba kwa mvumilivu. Hicho ninachokihitaji mimi siwezi kukifanya.
Mimi ni gari, mafuta yangu ni wewe. Uko tayari nipate kutu ili niharibike?
Kalunde, kwako mimi nilifanya vitu vingi sana. Tena kuna muda nilifanya vitu mpaka vya hatari kwa kuriziki maisha yangu. Lakini hukuwahi kuiona thamani yangu. Hukuwahi kujua Matutu anakupenda kiasi gani. Ina maana leo usipo kwako ndo unaona thamani yangu? Ndo unajua kwamba eti unanipenda? Serious?
Ndio maana nimekuita hapa leo tuyaongee, tuyamalize. Mimi bado nakupenda na siwezi kuona unaondoka wakati moyo wangu bado unasononeka. Naomba turudishe penzi letu tuwe kama zamani. Mimi bado moyo wangu unaniuma kuona wewe unaondoka.
Labda nikwambie kitu. Namheshimu sana mke wangu. Alafu naipenda sana ndoa yangu. Mimi naomba tu usinifuatilie. Mimi na wewe mapenzi yalishaisha Kalunde. Usi na mwanaume wako. Kwa nini msifanye maisha yenu?
Lakini Matutu, mimi najua kama una mkeo, najua kama una ndoa yako. Lakini kumbuka penzi letu. Yaani huwezi kuliishia hapa ambapo lilipoishia. Bado tuna story nyingi sana za kufanya kwenye mapenzi yetu. Mimi bado nakupenda. Ndio maana nimekuita sehemu kama hii iliyotulia, tuongee tuyamalize.
Kalunde, miongoni mwa watu niliowahi kuwapenda kweli wewe ni mmoja. Wewe ni miongoni mwao. Lakini haukuwahi kuiona ile thamani ya upendo wangu. Haukuwahi kunifanya niwe na furaha kipindi chote cha mapenzi yetu. Hebu niache. Sasa hivi niko sehemu salama na nafurahia maisha, nafurahia mahusiano. Naomba uniache Kalunde. Siwezi kuwa na wewe tena, siwezi.
Kwa hiyo uko tayari kuona chozi langu linamwagika kwa sababu yako?
Na kwa nini nimuumize mke wangu ambaye niko naye sasa hivi? Kwa nini?
Matutu, kwenye penzi letu umeniahidi mambo mengi. Unakuja kunikataa sehemu kama hii. Nachekwa na ndege, miti, kila aina ya wanyama wako humu ndani. Wananicheka mimi. Unaniacha kweli?
Naomba tuongee wakati mwingine na wewe nyumbani kwangu. Bye.
Mume wangu we.
Niambie.
Mambo
Safi, pole na majukumu.
za mihangaiko,
Ah, heri, Mungu mwema tumerudi.
mambo yanaenda.
Hivyo hivyo kidogo. Unajua kikubwa uzima eh?
Nimekumisi.
Nimekumiss pia.
Haya moto umenisumbua ule leo. Nimepuliza mpaka macho naona yameshusha giza.
Pole mke wangu.
Nishapoa.
Unajua mke wangu, unajua tunapitia changamoto nyingi sana. Sana. Lakini naomba usikate tamaa. Naomba usije ukaja kunichoka mapema kwa haya maisha tulikuwa nayo.
Unajua changamoto tumeumbiwa si binadamu, na yote ni mipango ya Mungu. Bila changamoto basi huwezi kuishi, huwezi kukamilika, utakulaje? Kae tu ndani chakula kije. Mungu atajalia, atafanya wepesi. Kikubwa kuomba dua, kufanya ibada, Mambo yataenda.
Unajua Kidawa, katika vitu ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku, cha kwanza ni kunipa pumzi, lakini cha pili ni kuniletea wewe. Kidawa, wewe ni mwanamke mvumilivu sana. Wewe ni mwanamke ambaye unanifanya kila siku niongeze juhudi katika utafutaji wangu. Nakupenda sana mke wangu.
Napenda pia mume wangu.
Kabika yuko wapi? Maana sijamuona hapa.
Kabika yupo ndani.
Kalala.
Kapumzika zake.
Nje na muuma.
Ah, anapenda kuwa wewe. Ile jiko ile kwa ajili yake.
Umebandika nini bwana?
Mambo tu hayakuta mezani. Si unajua mambo yangu. Sina mchezo.
Ah, basi sawa, mimi ngoja niingie ndani na mimi nikapumzike kidogo.
Mchoka. Si uoge kabisa mume wangu?
Ah, kuoga saizi.
Unaoga?
Ah, saizi kuoga uongo.
Kwa hayo.
Saizi uongo.
Ndio maana mwanangu hapendi kuoga.
Ah, wewe, ah, wewe.
Nishajua. Kumbe mvivu naye kuoga. Ndio maana mwanangu naye hapendi kuoga kama nini?
Hamna bwana.
Moto kama noe.
Nimechoka. Yaani mimi lengo langu ni yani ni budget. Unajua nikioga saizi ujue usiku natakiwa nioge.
Kwani maji yanauzwa shilingi ngapi?
Ah, wewe sisi kuoga mara mbili. Yaani bwana subiri saa moja moja saa mbili nikioga mpaka asubuhi.
Basi sawa, pumzika kidogo na mimi ngoja nihangaikie pale mambo, si unaona?
Sawa basi kaendelee.
Mzigo ule.
Sawa. Kalunde vipi? Eh? Imekuwaje kwani? Pole. Msubiri basi. Ngoja basi wewe kwanza. Huu utakuwa umeshtuka tu. Ngoja basi kwanza.
Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka, eh. Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka, eh. Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Aye.